Our educators, teacher, parent, and my fellow people in front of you is the sixth president of Kenya, Ready to talk to you.
Kenya.
Welcome.
Thank you so much for this opportunity. I'm very, very grateful. And I love these wonderful guys.
Yes.
We've had a nice time with them. And I want to hang out with them some more and understand what they would like us to do and work together to help our country.
Yes.
Thank you.
Yes. They tell them that they follow you in TikTok and Facebook.
Follow me in TikTok and Facebook, then we'll be fine.
Yes.
Isn't it?
Na umesalimiwa na Nico Bruce.
Uncle Bruce.
Yeah, anasimama gavana huko kwetu.
Nimemsalimia. Nimemsalimia. Na wandugu wote ambao wanasimama kila kitu nimewasalimia wote. Tukae pamoja sababu ni kutumikia nchi yetu.
Na yule Chege mkubwa anasema huko ati hawana kazi. Ungewafanyia nini ndio wakuwe
Chege. Mwambie tunataka legals.
We wachana na ligo sahi. Hawa wenye hawana kazi kama Chege mkubwa utawafanyia nini?
Kama Chege mkubwa tutatengeneza nchi yetu, tuanze kufanya manufacturing tena, tulete watu wa kuegeza nchi yetu, wa kuinvest hapa Kenya. Wakati tumetengeneza serikali yetu, tuwe watu wa kuaminika, tusiwe serikali ya kusema uongo wakati wote. Tukiwa na serikali ambayo inasema ukweli, tunaaminika, wawekezaji watakuja kwetu na tutafukuza mambo yale ya shida kama tutengeneze usalama. Wale watu ambao watakuja kuegeza hapa kwetu ndio wataajiri watu wetu kama Chege mkubwa.
Oh. Na ile shule yetu saa hii kuna nyesa vile ulitengeneza Chege mkubwa wakisoma saa hii waliharibu shule.
Shule.
Saa hiyo ya masomo.
Tutatengeneza majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tukifika hapo wakati huo, tutaangalia namna ya kushirikiana sote pamoja, tuhakikishe kwamba ile pesa ya kodi inalipwa na Wakenya haipotei na haibiwi, ili tupate hiyo kutumia kutengeneza mahali shule imeharibika.
Thank you. God blessed you. And you be the sixth president of Kenya.
Kenya.
Welcome.
Welcome.
Thank you.